Sasa hatimaye nimeandaa full course kwa ajili ya dropshipping ambayo inapatikana kwenye RodLine Academy. So tembelea RodLine Academy pale utaweza kuangalia kozi nzima, lakini pia hii video inakuwa powered na RodLine Hosting. Kama utahitaji kutengeneza website ambayo tutaitumia kwa ajili ya dropshipping, unaweza ukatumia hii plan ya 149,000 kutoka RodLine Hosting ikiwa na uwezo wa kutosha kabisa kuenda watu wengi, lakini pia kuwa na server ambazo zina run very fast up pamoja na free domain. So this is a good plan for you kama utahitaji kutengeneza dropshipping business. So leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho nimekielezea zaidi ndani kwenye upande wa course ambayo nimeiandaa, ambayo course inazungumzia best payment gateways ambazo zipo Tanzania ambazo zinatoa settlement. Nikisema settlement inamaanisha unapata hela siku hiyo hiyo, endapo mtu atalipa siku hiyo hiyo unapata hela, ambazo nimezungumzia zipo nne ambazo nimeshare my live dashboard kwa sababu zote nazitumia. Kwa hiyo utaona pale kwenye hiyo course ukisubscribe. Lakini pia nimeonyesha platform za kuoutsource bidhaa kwa kutumia automatic, manually, lakini na automatic. Moja kati ya automatic platform ambayo nimeitumia ni AutoDS. Nataka pia na wewe nikuonyesha AutoDS ambavyo inafanya kazi, then you can rate it, okay? Yep. So AutoDS ambacho nakifanya ni kwamba hii inakusaidia kupata bidhaa kwanza hapa, au ina outsource kutoka kwa verified sellers automatic. Kwa mfano ukiangalia hii, huyu anauza kutoka Amazon, hii inatoka kwenye Stones Store, inatoka kwenye American Dream Pet, inatoka kwenye Blueberry Pet, hii inatoka kwenye Home Depot, hii inatoka kwenye Semfana. So unaweza kuangalia, lakini inachofanya inahakikisha kwamba watu ambao wanauza hapa au wamelist bidhaa zao hapa kwa ajili ya kukusaidia kufanya dropshipping ziko verified. Feature ya pili ambao wanayo, wana option ya wallet. Sehemu ya wallet ni sehemu ya kusaidia wewe ku add balance. Ukiongeza balance, ina maana hiyo balance ndo itatumika kwa ajili ya kukata salio kwenye akaunti yako kumtumia supplier. So process itakuwa hivi. Mteja atanunua kitu kwenye website yako, wewe utapokea hela. Automatic ile order itatumwa kwenye AutoDS. AutoDS wataituma ile order kwa mteja, alafu AutoDS watakukata hela kutoka kwenye dashboard yako, watamtumia supplier, sio mteja, watamtumia supplier. Supplier atapokea hiyo hela, ataship hiyo bidhaa kwa aliyenunua kwenye website yako kwa kutumia address alizojaza kwenye website yako. I hope umenifahamu. So unaweza ukatop up kwa labda kama unaanza, unaweza ukaload dola 15. Ukiload dola 15, alafu labda tuseme umekuja unauza kitu kama hii hapa is right, is RBG right. Tuseme tunauza hizi RBG right. Tunaziuza kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi hizi bei yake ni dola 8. Okay, dola 8 ukiongeza na usafiri dola 2, tuseme ni dola 11. Na time for estimation time for delivery ni siku 12. So hii kwenye website yako utaonyesha siku 12. Sasa unachokifanya ni kwamba mtu akiweka order, wewe kwenye dashboard yako hapa utakatwa hii dola 8 plus dola 2, itakuwa kama dola 10. Alafu tuseme kwenye website yako umeweka unauza dola labda 25, hiyo yote itakuwa ni yako. So let me show you how we do it. Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya, tunabonyeza hapa kwenye add store. So utalink website yako pamoja na AutoDS. Ambacho nitakifanya, nitacheki hapa, ita load, then itanionyesha add store, then tuta add store. Kwenye hii video ninatumia WordPress WooCommerce, okay? Nitatumia WooCommerce hii hapa, ambayo website yenyewe hii hapa ambayo nitaitumia leo, okay? Ambayo hii website imeshakuwa integrated na payment ya Selcom. So tutatest kila kitu, utaweza kuona how things works. So nikija hapa kwenye AutoDS nita select WooCommerce, nitabonyeza continue, itaniambia niweke website URL. So website URL ukiangalia hapa ni hii hapa lodline.store. So nitacopy lodline.store, nitakuja kuweka kwenye AutoDS hapa. Yep. So nitaweka hii hapa, hii nitaitoa kwa sababu ipo tayari, lodline.store. Nitabonyeza connect. Bonyeza connect. Ita take some time kidogo, itaweza kulink na website yetu. Umeona? Yep. So utaipa muda kidogo iweze kuload, then baadaye italink pamoja na website yetu. Umeona? Yep. Yes, so italeta verify, nita approve. Nikiapprove, hakikisha kwenye website yako umelogin, itaweza kulink na website tayari. Okay? So website yetu iko linked tayari. Umeona? Itaonekana hapa website. So ikishaonekana, tutakuja tutatafuta bidhaa ambayo tunataka kuiuza.
Labda tuseme tutafute kitu cha bei ndogo ambacho tunaweza tukakiuza. Yep, naweza tafuta kitu ambacho ni below dola 9, dola 9, okay? Labda tuseme hii ni portable car tire inflator. Tuseme hii pampu ya gari, tunataka kuuza hii pampu ya gari kwenye website yetu. Kwa sasa hivi hamna hiyo bidhaa huku, umeona? Hamna hiyo bidhaa. So nitakuja nitaclick hapa, nitaangalia hii bidhaa, nitabonyeza kwenye import to draft. Hii inatoka US, kwa hiyo itatoka America, itatumia 8 days. Na shipping cost unaona inakuwa hii. Kwa hiyo inabidi uzingatie na shipping cost. Kama utaona shipping cost itakuwa kubwa, haitakupa faida, hakikisha unatafuta from China, okay? So utaona supply ni from China au US. Kama ni from US, tafuta ambayo ni very affordable. So this is for learning purpose. Nadhani vitu vingi nimevielezea kwenye course, ambao watasubscribe kwenye course you will understand a lot of things. So ukija kwenye draft utaona ile bidhaa ambayo tumei import hii hapa. So naweza nikaclick sehemu ya hii bidhaa, tukaclick hapa drop down, tukaja kwenye kwa mfano kwenye title. Kama una kitu cha kurekebisha kwenye title unarekebishia hapa. Description, kama una maelekezo yako mengine unataka kuyaweka unarekebishia hapa. Description hapa hivi. Kama variant hapa ndo sehemu ya bei. Kwa kama bei naweza nikaclick hapa. Mfano hawa wanauza dola 6.8. Kwa hiyo sisi tukiacha system ambayo inakalkulatiwa na AutoDS tutapata faida ya dola 0.8, faida ya 0.8 profit. Kwa mimi naweza kusema hii bidhaa mimi nitaiuza dola labda dola 15. Dola 15, nitauza dola 15. Kwa hiyo itaona tutapata faida ya dola 8 ambayo itakuwa ni sawa na asilimia 151, which is good. So nita confirm this is good. Kwa hiyo hii ndio itaenda kuonekana kwenye website yetu, lakini sisi tunainunua kwa hii. Kwa kama nime top up kwenye account yangu, kwenye dashboard yangu ya AutoDS, hii ndio itakatwa. Nitakatwa dola 6 tu. Nitakatwa dola 6, lakini mimi nitapokea dola 15 ambayo itakuwa ni ya kwangu. Kwa hiyo kwenye dola 15 ukitoa dola 6 nitapata faida ya dola 8. Okay? Yep. So nikisha click hivyo ndo nimebadilisha bei, nitabonyeza kwenye import. Okay? So ni click import, itaanza kuimport hapa. Itaanza kuimport. So itaanza kuimport hii bidhaa kwenye website, okay? Yep, so unaona import progress, ina import kwenye hii website ya RodLine.store. So tukija hapa tuka refresh, ina maana inabidi tuone hiyo bidhaa itakuwa imefika huku. Itakuwa somewhere here. Automatic. Kwa kila kitu ambacho kipo kule kitakuja huku automatic. Hakuna haja wewe kuanza kuweka vitu, kuanza kuweka bei, kuanza kuweka nini. Kila kitu kitakuwa hapa. Kama unahitaji course, full course, check the link in the description, unaweza ukaicheck, then itakusaidia mambo mengi, utaweza kufahamu a lot of things kuhusiana na dropshipping, okay? Itakusaidia mambo mengi, utaweza kufahamu a lot of things kuhusiana na dropshipping. So bado ina load, inatuambia import complete. Kwa ikituambia import complete, automatically hiyo bidhaa ina maana itakuwa ishakuwa added hapa kwenye website yetu, okay? So tukirefresh, ina maana hiyo bidhaa inabidi ije hapa. Yep, so itakuja hapa. So ngoja i refresh hii. Itakuja hapa. Yep, so umeona imekuja na imeleta dola 15, lakini huku sisi tumeweka dola, huku inauzwa dola 8, okay? Huku inauzwa dola 5 mpaka dola 6, lakini huku kwenye website inakuja inaonekana dola 8. Itakuja ikiwa na kila kitu kuanzia kwenye title, images, hizi gale itakuja na ile description yake, kila kitu kinakuja nayo. Na ukitest kuinunua hapa, bonyeza download now, inakuwa hivi. Kwa ambao watakuja huku kubonyeza download now. Of course hii website ni ya downloadable products, lakini itakuwa inaonyesha buy now. Kama unataka kufanya dropshipping utahitaji hii website, we can sell this website for you, ambapo hivyo complete. Then ukibonyeza proceed to checkout, tunaona hapa tunalipia kwa Selcom. Na nimezungumzia pia kwenye course kwamba zile mifumo ya malipo ambayo ipo na mojawapo ni Selcom. Kwa hiyo pia na jinsi gani ya kupata Selcom nadhani kwenye course pia nimeelezea kila kitu. Sasa hizi taarifa mteja ambazo anajaza hapa ndo zitatumwa kwenye AutoDS automatic kwa ajili ya kutumwa kwa supplier. So nikiclick place order, ina maana Selcom ita load. As long as tunalipia kwa dola, Selcom italeta kulipia kwa dola tu. Umeona? Pay to RodLine Technologies. Na wewe ukisajili Selcom yako watakupa nani? Watakupa itakuwa inasoma jina lako hapa la business. So itakuwa $15, utaweka namba yako pamoja na nani, utabonyeza pay.
Utabonyeza pay. Ukilipa tu, system hii ita verify order. Ikiverify order itatuma huku. Kwa ukija kwenye orders hapa utakuta orders. Umeona? Hizi orders ni order ambazo zimewekewa order kwenye website yangu. So ngoja tuweke hivyo. Umeona? Hizi ni order ambazo zimewekewa order kwenye website yangu. Kwa hiyo mtu akiweka order kwenye website yako, automatically ile order inatumwa kwenye AutoDS. Kwa hiyo mimi naweza nika click hapa, nika click request sourcing. Niki request sourcing, hiki inachokifanya itakata hapa hela ambayo ile ni dola 6, itatuma kwa supplier automatic. So hakuna haja mimi ya kumfahamu supplier kwa sababu hii system inaendo kila kitu. So supplier atachukua hiyo bidhaa. Ukiklik kwenye details kwa mfano hapa, let's check this. Ukiklik kwenye details, no details yet. Okay, tujifanye tuna edit order. Okay, so yeah, hatuja approve. Okay, kwa sababu umeona waiting for approve of payment. Umeona payment bado haijalipiwa. Kwa mfano pale tukilipia hapa huku itakuja itaonyesha payment complete. Kwa mfano niseme payment, labda tuseme payment complete. Okay, pending, ordered. Yep, so hizi ni status ambazo utakuwa unaziona wewe kama admin, kuona kwamba bidhaa imefanyiwa kazi, imetumwa kwa mteja, mteja amepokea. Hizo utakuwa unaziona hapa. Lakini order ikiwekwa tu kule kwenye website automatic inakuja huku. Yaani mtu akiweka order kule automatic itakuwa inakuja huku na inaonyesha kwamba imelipiwa au haijalipiwa kulingana na mfumo wa malipo ambao unatumia. Kwa mfano hapa tukilipia hii dola 15, huku itakuja ionyeshe kwamba imelipiwa. So hivyo ndivyo inavyokuwa. So AutoDS, kama unataka kufahamu kila kitu na jinsi gani utatengeneza, utalink website yako pamoja na AutoDS, nadhani check link in the description, kuna full course ambayo itakuelezea kila kitu ambacho unahitaji kukifahamu kuhusiana na soko la dropshipping, iwe Tanzania lakini pia iwe nje ya nchi, mifumo ya malipo ya kutumia, outsourcing platforms, sehemu ya kununua bidhaa, lakini pia jinsi ya kuoperate manual na jinsi ya kuoperate automatic na platform za kutumia kwa ajili ya dropshipping. Hapa nimetumia WordPress kwa mfano kwenye hii video, lakini kuna platform nyingine ambazo nimeelezea faida yake na hasara. So utaangalia utaona ni ipi inakufiti. Check the link in the description and get started. Kama unahitaji web hosting, please visit RodLine Hosting and get started. Thank you for watching. Let's meet into another video.